الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: الخامس من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر إجماعا. من أبغض شيئا، yoyote atakayechukia kitu. Man abghadha shay'a, yoyote ambaye atachukia kitu chochote kile, mimma jaa bihi rasul, miongoni mwa alivyokuja nawe Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau amila bihi, hata kama atafanyia kazi, kafara ijmaa, atakuwa amekufuru kwa ijmaa ya ahli ilm, makubaliano ya ahli ilm. Katika hii naqid aliposema rahimahullah ta'ala, man abghadha shay'an ay bughdha, abghadha shay'a bughdha at-tashri', atakayechukia kitu chochote, kuchukia katika upande wa kuwekewa sheria. Na tufahamu hivyo, kwa sababu kuchukia kwa aina nyingi. Sasa akachukia kwa sababu ya tabia na maumbile, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Anawaambia masahaba, maa dhalika hawakuritadi, imefaradhishwa juu yenu vita, lakini ni jambo la kuchukiza kwa nyinyi. Nafsi hazipendi kufa, hakuna nafsi inapenda kufa. Kwa hivyo hawakuritadi hapo masahaba, wala hataritadi mtu kwa sababu ya kuchukia kimaumbile. Anachukia huku anafanya na anakubali kwamba ni sheria ya Allah, lakini hapendi sasa kwenda, sababu anaogopa. Anachukia kwa sababu anajua kuna kufa, lakini anakubali sheria hii ni ya Allah. Kadhalika wanawake wakati mwingine wanachukia kuongezewa wenza wao kimaumbile, kwamba maumbile yanafanya akatae na achukie, lakini anakubali ni sheria ya Allah. Kweli Allah ameamrisha, kweli Allah amefaradhisha, lakini sasa mimi sitaki na mfano wake, mimi nachukia bwana, usinifanyie hivi. Kwa hiyo anachukia kwa sababu ya maumbile. Kuchukia huku hakuingii katika kauli hii ya al-musannif rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo aliposema man abghadha shay'an ay bughdha min haythu at-tashri', atakayechukia kitu chochote, kuchukia katika upande wa kuwekewa sheria, huyu ndiye ambaye atakufuru. Atakayechukia kitu katika upande wa kuwekewa sheria. Kwa nini Allah ameweka sheria ya kuongeza? Inachukia sana. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya jihadi? Nachukia mimi sheria ya jihadi, mimi naona si jambo la sawa kabisa. Huyu ndiye ambaye anakufuru. Al-Allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika sharh yake akisherehesha Subul Salam asema, man abghadha as-sala au az-zaka au at-tauhid au siyam wa kariha dhalika yakunu kafira, yule ambaye atachukia sala akachukia zaka, tauhidi, siyam. Mtu anasali, wakati mwingine anasali lakini anachukia sala, anaenda kwenye sala naye anachukia. Kwa nini Allah ameweka sheria ya sala? Sala alfajiri kwa nini kwanza kaiweka? Kwa nini asingeweka saa mbili mbili? Anachukia sala alfajiri hata kama anasali. Ndio hapa asema wala waamila bihi, hata akifanyia kazi, hata akiswali, anachukia saumu ya Ramadhani. Kwa nini Allah ameweka sheria ya kufunga?
Mateso bwana haya, au anaona ni kwa nini Allah ameweka sheria kwanza kufunga, anachukia hivyo. Man abghadha shay'a, atakayechukia kitu chochote, mimma jaa bihi rasul, miongoni mwa alivyokuja navyo Mtume sallama, walau amila bihi, hata akifanyia kazi, kafara ijma. Kwa Sheikh Baz anasema wakariha dhalika, akachukia kufanya hivyo, yakunu kafira. Au unaweza kana mtu pia kariha tahrima zina, akachukia uharamu wa nini, wa uzinifu. Kwa nini Allah ameharamisha zina? Anachukia tu Allah kwa nini ameharamisha zina. Au al-khamr, pombe, kamari, mfano wake. Sheikh anasema kafara, huyu atakufuru. Kwa hiyo kuna hali mbili, man abghadha shay'a mimma jaa bihi rasul, atakayechukia kitu katika alivyokuja navyo Mtume sallam, akachukia kuwekewa sheria vilivyowekewa sheria, ima katika kuamrishwa au katika kukatazwa, huyo atakufuru. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa katika sharha yake kurasa 142 an karahati liha, kuhusu kuchukia ndevu. Faajaba rahimahullah biqaulihi man kariha shar'a Allahi kafar. Kwa jambo ni lile lile, atakayechukia sheria ya Allah huyu kiujumla wake atakufuru. Atakayechukia sheria ya ndevu, unajua kuna ile kuchukia maumbile tu, mimi bwana, ndio Allah ameweka sheria na msalama swala ndevu kwamba lazima tufuge ndevu, lakini mtu anachukia tu kuwa na ndevu kitabia na kimaumbile, afanya maasi, huyu hakufuru. Lakini anachukia sheria ya ndevu. Kwa nini kumewekwa sheria ya kufuga ndevu? Kafar. Kadhalika ameulizwa man kariha taaddud az-zawjat, mwanamume au mwanamke atakayechukia kuolewa wanawake zaidi ya mmoja. Inawezekana anayechukia ni mwanamume, si wanaume wote wanafurahia jambo hili. Wako wanaume wenye viherehere wanajadili jambo hili, na wao wako na grupu la wanawake. Kuna wanaume wako hivyo maanisa, wao kazi yao ni kuwaunga mkono wanawake. Wako wanaume mashababi, ukiwaona wanavaa tai, suruali nzuri kabisa, mambo ya kuongeza ongeza nini bwana wewe bana. Wako hivyo. Kuna na wanajiona wana akili, washauri. Kwa hiyo atakayezungumza jambo hili kwa lugha ya kuchukia sheria hiyo, ukimwambia sheria imeruhusu bana, anasema sheria kitu gani nyinyi bana? Huyu kafa, kana aambiwe asipotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaachana na msimamo, hata kama ni Muislamu, sababu wako Waislamu wajifanya wana akili, hasa hasa wanasoma Islamic yao wajifanya wana akili sana. Unajua nyinyi hamjaelewa Uislamu. Hao ndio wanatusumbua. Bora hao wanasoma Kayumba, wakati mwingine wanaelewaga tu haraka, na ndio wengi wanasoma dini. Ukienda Dar es Salaam wapi, vijana wengi wasumbufu ni wale modio Islamic, Kondoa Islamic, sijui wapi, ndio wasumbufu sumbufu wao. Piga modo yake, buti lake na nini, jua kuongea Kiarabu, alafu ni mbishani. Wao wasumbufu, wajuaji. Unajua Uislamu ala kulli. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz aliulizwa kuhusu hili swali, lakini wanawake pia wapo baadhi yao wanachukia sheria. Kwa nini pamewekewa sheria? Yaani anachukia sheria ya kuongezewa, tofauti na ile kuchukia maumbile tu. Sheikh akasema man kariha taaddud az-zawjati wa zama anna adama taaddud afdala, atakayechukia sheria ya kuwa na mke zaidi ya mmoja na akadhani kwamba kutokuwa na mke zaidi ya mmoja ndio bora, kama nilivyoeleza, kuna baadhi ya vijana wanaona hivyo, wanaona kwamba bora ubaki hivyo.
Fahuwa kafirun murtad anil islam, huyo ni kafiri ameritadi kunako Uislamu. Li'annahu karihun lima shara Allah, angalia maneno yake, kwa sababu huyo maana yake anachukia sheria ya Allah. Falladhi yara anna shari'atan qad dhalamathu, ambaye ataona sheria imemdhulumu, sheria imemdhulumu mwanamume atakayeona wanawake wamedhulumiwa katika hili au katika lingine la mirathi au katika mengine yote yale, au mwanamke akaona sheria inamdhulumu yeye, atakayeona hivyo, wa anna hukma Allah li hadha naqis, na akaona hukumu ya Allah kwangu mimi ina mapungufu katika hili, fa huwa murtad, huyu ameritadi. Haya maneno yapo katika sharh, bal yapo katika Nur Fatawa Nur al-Adhari, sharh Sheikh Ibn Baz inaitwa Subul Salam, sharh Nawaqidh al-Islam. Mara nyingi haipo kwenye makatib, lakini unaweza kuipata PDF. Ni shuruhat za shekhe na fatawa za shekhe zimekusanywa katika kitabu hicho. Shekhe akasema rahimahullah taala, wadalilu, na dalili ya ala kufri man abghadha shay'a mimma jaa bi rasul, dalili ya kufuru ya atakayechukia kitu katika vitu alivyokuja navyo Mtume sallama, dalili juu ya ala kufri sahibihi, dalili juu ya ukafiri. Wasema wadalilu, dalili ya nini? Wadalilu ala kufri sahibihi, na dalili juu ya ukafiri wa yule ambaye atachukia ma jaa bihi rasul, atakachokuja nacho Mtume sallama katika sheria. Dhalika biannahum karihu, hao munafiqun waliokufurishwa, hiyo ni kwa sababu karihu, hakika wao walichukia ma anzala Allahu, alichokiteremsha Allah, fa ahbata amalahum, akayaporomosha matendo yao. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu kufuru yao munafiqun, makafiri. Dhalika biannahum, hiyo ni kwa sababu wao karihu, walichukia ma anzala Allahu, alichokiteremsha Allah. La shaka anna mima anzala Allah ifaliha, kufuga ndevu, alhijab, kuvaa hijabu. Atakayechukia jifunika funika nini bwana? Uislamu umetuamrisha bwana tujifunike sisi, kwa sababu mwanamke hauruhusiwi kudhihirisha maungo yako ukitoka. Nyinyi wakati mwingine nanyi hamuelewi mambo mengine, yaani kuna maneno ya kuashiria kuchukia sheria hiyo, kufuru. Hii ni ridda. Mwanamke azungumza hivyo au mwanamume, kama nilivyosema, kuna wanaume viherehere anayejaribu kujifanya mtetezi wa wanawake, naye anakufuru, kwa sababu kuna wanaume watetezi wengine wanadhihiri kabisa watetezi wa haki za binadamu. Haki za binadamu ni kuingilia kwenye mambo hayo, si ukatetea watu wale. Sasa kutetea haki za binadamu ni kutetea kwamba wanawake sasa wajifunike nguo nyeusi tu, jua kali, joto Dar es Salaam hapa bwana. Wao wenyewe wanawake wanaovaa wala hawaongei, si ndio? Wanaovaa shungi zao za bei ghali, za bei rahisi, hawaongei, lakini viko vidume viherehere vinaongea. Watetezi wanajiita musiba. Unajua ni bora hata anaongea mwanamke min haithi, yani katika upande, lakini mwanamume naye yupo musiba. Kwa hiyo kufuru ya munafiqun kafara ni kwa sababu walichukia alichokiteremsha Allah, fa ahbata amalahum, akaporomosha amali zao. Sababu miongoni mwa sheria ya Allah hijab, ameteremsha Allah, sababu kauli ya Allah, maneno ya Mtume ni wahi, ameteremsha Allah. Wa anzalna ilayka dhikra, tumeteremsha kwako sunna, litubayina linnas ma nuzila ilayhim, ili wabainishe watu Qur'an iliyoteremshwa kwa wao. Dhikra huna sunna, sababu dhikra dhikran, sunna Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Tauba alikuwa akizungumza hali ya wanafiki, asema wala yatuna salata illa hum kusala wala yunfikuna illa wa hum karihun, hawaiendei sala Kufuru yao kwa sababu hawaiendei swala isipokuwa wavivu, wala hawatoi isipokuwa na wanachukia. Kwa hiyo wanatoa lakini wanachukia kutoa, sheria ya kutoa hiyo wachukia. Kwa hiyo wakawa wamekufuru kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hata kama unaswali, unafunga, unahiji, lakini unachukia vitu hivyo. Mwanamke anavaa hijabu na anachukia sheria hiyo, huyo ameritadi. Nasema fariha almukhallafuna bimaqadim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu fi sabili, walifurahi waliotakhallaf ambao hawajaenda vitani walifurahi. Almukhallafuna an yujahidu fi sabili biamwali wa anfusihim wa karihu, alafu akawachukia sheria hiyo, akawa wanafiki hao. Al-Imam al-Mirdawi katika al-Insaf, Maulama Hanabila al-Mirdawi katika al-Insaf dhakara ijma'an ala kufri man abghadha shay'an min dini rasul sallallahu alaihi wasallam, amechukia makubali, ametaja makubaliano ya ulama juu ya kufuru atakayechukia katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.